وَقَالَ الَّذِي آمَنَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُونِ أَهْدِكُمْ سَبِيلَ الرَّشَادِ.
Na yule aliyeamini alisema, enyi watu wangu, nifuateni mimi, nitakuongozeni njia ya uongozi mwema.
يَا قَوْمِ إِنَّمَا هَٰذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا مَتَاعٌ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ.
Enyi watu wangu, hakika haya maisha ya dunia ni starehe ipitayo tu, na hakika akhera ndiyo nyumba ya daima.
مَنْ عَمِلَ سَيِّئَةً فَلَا يُجْزَىٰ إِلَّا مِثْلَهَا وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِّن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ.
Mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayetenda wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni muumini, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ.
Na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni kwenye uokofu, nanyi mnaniita kwenye moto?
تَدْعُونَنِي لِأَكْفُرَ بِاللَّهِ وَأُشْرِكَ بِهِ مَا لَيْسَ لِي بِهِ عِلْمٌ وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَى الْعَزِيزِ الْغَفَّارِ.
Mnaniita nimkufuru Mwenyezi Mungu na nimshirikishe na yule ambaye simjui, nami nakuiteni kwa mwenye nguvu mwenye kusamehe.
لَا جَرَمَ أَنَّ مَا تَدْعُونَنِي إِلَيْهِ لَيْسَ لَهُ دَعْوَةٌ فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ وَأَنَّ مَرَدَّنَا إِلَى اللَّهِ وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ.
Bila shaka mnayeniita kumwabudu hastahiki wito duniani wala akhera. Na hakika marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Na wanaopindukia mipaka ndiyo watu wa motoni.
فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ.
Basi mtayakumbuka ninayokuambieni, nami namkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yangu. Hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake.
فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ.
Basi Mwenyezi Mungu akamlinda na ubaya wa hila walizozifanya, na adhabu mbaya itawazunguka watu wa Firauni.
النَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ.
Wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni, na itapofika saa ya kiyama patasemwa, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali kabisa.
وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنتُم مُّغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِّنَ النَّارِ؟
Na watapohojiana huko motoni, wanyonge watawaambia waliojitukuza, hakika sisi tulikuwa wafuasi wenu, basi je, hamtuondolei sehemu ya huo moto?
قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُلٌّ فِيهَا إِنَّ اللَّهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ.
Watasema waliojitukuza, hakika sote sisi tumo humo humo, kwani Mwenyezi Mungu kesha hukumu baina ya waja.
وَقَالَ الَّذِينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ ادْعُوا رَبَّكُمْ يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِّنَ الْعَذَابِ.
Na walio motoni watawaambia walinzi wa Jahannam, muombeni Mola wenu mlezi atupunguzie walau siku moja ya adhabu.
قَالُوا أَوَلَمْ تَكُ تَأْتِيكُمْ رُسُلُكُم بِالْبَيِّنَاتِ؟ قَالُوا بَلَىٰ. قَالُوا فَادْعُوا ۗ وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ.
Nao watasema, je, hawakuwa kikufikieni mitume wenu kwa hoja zilizowazi? Watasema kwani? Watasema, basi ombeni, na maombi ya makafiri hayawi ila ni kupotea bure.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na akasema yule aliyeamini katika watu wa Firauni, enyi watu wangu, nifuateni mimi, nitakuongozeni njia njema. Enyi watu wangu, haya maisha ya duniani si chochote, ila ni kama starehe ya muda mwenye kupanda kipando, inakusha upesi. Na makazi ya akhera hayo tu peke yake ndiyo makazi ya kudumu. Mwenye kutenda uovu duniani hatolipwa kwa uovu huo huko akhera ila kwa mfano wake. Na mwenye kutenda wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi hao wataingia peponi watakaporuzukiwa bila kipimo cha kuhesabiwa na wenye kuhesabu. Na enyi watu wangu, kwani mimi nina nini? Mimi nakuiteni mfuate njia za kuokoka na nyinyi mnaniita niingie motoni. Mnaniita ni mkufuru Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha yeye na vitu nisivyovijua. Na hali mimi nakuitieni mwende kwa mwenye nguvu asiyeshindwa, mwingi wa kusamehe madhambi. Bila shaka yeyote huyo Mungu mnayoniita ni muabudu hana wito wowote unaostahili kuitikiwa wala duniani wala akhera. Na hakika marejeo yetu sote ni kwa Mwenyezi Mungu, na wenye kupita mipaka ndio watu wa motoni, wala si waumini waliokaa sawa. Basi watakuja jua ukweli wa niliyokuambieni, na mimi namtegemezea mambo yangu Mwenyezi Mungu. Hakika jicho la Mwenyezi Mungu limewaenea waja wake wote, na yeye ni mwenye kuwalipa kwa vitendo vyao.
Mwenyezi Mungu akamlinda yule muumini katika watu wa Firauni mateso ya vitimbi vyao, na ikawazunguka watu wa Firauni adhabu mbaya, nayo ni moto wanaoingia asubuhi na jioni. Haya ni ya duniani na wapo katika ulimwengu wa barzakhi kaburini. Na siku ya kiyama atasema Mwenyezi Mungu, waingizeni watu wa Firauni kwenye adhabu iliyokali kabisa. Ewe Muhammadi, watajie pale wanapozozana watu wa motoni humo wakawa waliokuwa wanyonge, nao ni wafuasi wakiwaambia wanaotakabari nao ni maraisi, sisi tulikuwa duniani ni wafuasi wenu. Basi je, hamtuchukuli baadhi ya adhabu ya moto? Na waliotakabari waseme, hakika sote sisi tumo humu, sisi na nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu amehukumu kwa haki baina ya waja, basi kila mmoja wetu amepata adhabu aliyohukumiwa juu yake. Watasema walio motoni, wanyonge na wakuu, kuambia walinzi wa jahanamu wakiwaomba msaada, muombeni Mungu wenu watupunguzie japo siku moja tupumzike na adhabu. Walinzi wa jahanamu watawaambia kwa kuwa hizi, kwani hamkunabihika kwa yaliyokuwa mkiteremshiwa na hali walikuwa kikujieni mitume na ushahidi ulio wazi? Na watasema watu wa motoni, kwani walitujia mitume na sisi tukakadhibisha. Walinzi wakasema, ikiwa mambo ni hivyo basi waombeni nyinyi, lakini madua ya makafiri hayana ila.